Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba imefanya usajili, imemsajili SELEMANI MWALIMU, ametokea Wydad Casablanca kwa mkopo wa mwaka mmoja. Thamani yake inasemekana ni milioni 250 ambayo imetumika kumchukua kwa mkopo kumleta kwenye klabu ya Simba, na makubaliano mshahara atalipwa na klabu ya Simba na sio klabu yake inayomiliki. SELEMANI MWALIMU tumeuona uwezo wake kwenye kombe la dunia la vilabu kule Marekani, jinsi alivyocheza. Ni mchezaji ambaye anaweza kuforce, ana nguvu, ana speed, ana kila kitu. Kwa maana unaona ataongeza kitu kikubwa sana kwenye klabu ya Simba. Na hii ndo tunasema Mo ameamua kufanya kweli. Kwa maana hiyo usajili wa SELEMANI MWALIMU ni faida kubwa kwa Simba. Usajili wa SELEMANI MWALIMU ni faida kubwa kwa Simba kwa sababu wanaongeza nguvu ya ushambuliaji mbele pale. Yaani wanaongeza nguvu kweli kwenye kushambulia. Msimu uliopita tulikuwa tunaona Simba analegalega kwenye kushambulia, kwenye kukonvert magoli akina Ateba. Sasa kupatikana mtu kama huyu akisaidizana na akina Jonathan Sowah, Simba itakuwa ya moto, sio kama atashikika. Leti ya magoli yatakuwa mengi, magoli yatakuwa mengi. Kwa maana hiyo, yes, nawaona Simba msimu ujao wakibeba makombe kwa sababu wachezaji wazuri wote wanao. Una SELEMANI MWALIMU, una Jonathan Sowah, una Kante, Bajaba, unataka nini tena zaidi ya makombe? Kwa maana pongezi Mo Dewji kwa kupambania, pongezi Mo Dewji kwa kupambania dili la SELEMANI MWALIMU mpaka limetimia. Ni kijana ambaye bado mdogo, ana talent kubwa. Simba wajiandae kufly, washabiki wa Simba wajiandae kufly msimu huu. Na wakikosa makombe msimu huu basi Simba hii itakuwa yani tena itakuwa lakini kiukweli nawapongeza sana Simba. Wamefanya usajili mzuri, usajili mkubwa. Ukimchukulia huyu ni Mtanzania, lakini kwa uwezo wake huwezi kuamini kama udogo ni Mtanzania. Anakipiga sana, anauwasha sana moto. Kwa hiyo pongezi sana kwa Simba. Pongezi sana kutoa milioni 250 mchezaji kutoka hapa hapa TZ, wamepambana Simba. Kwa maana hiyo kwangu mimi nawapongeza. Tuone msimu mpya itakuwaje. Tuone msimu mpya itakuwaje. Lakini Selemani.